Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo ni hivi, hii ni Mwendokasi TV na huu ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2018. Tunakutana tena kuweza kukupa update story za town kuhusiana na kile ambacho kinaendelea chini ya pazia kuhusiana na Diamond pamoja na wasanii wa WCB kuhusishwa kuwa na bifu na kituo cha radio cha Dar es Salaam Clouds FM, kwamba wamekuwa wachezi kazi za wasanii hao kwa lengo la kukandamiza muziki wa Diamond na pengine wasanii hao kushuka kibiashara. Mengi yameendelea sana, tumekujuza kupitia hapa hapa, lakini masaa matatu yaliyopita Mendes, meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, akitumia hivi Instagram aliwaambia Watanzania wanaotumia mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba majira ya saa 1 wakae chonjo, kwani atakuja na breaking news ambayo atakuwa ameiandaa usiku wa leo. Watu wawe na full charge pamoja na kuandaa bando ya kutosha, akisema yaliyofichwa yatafukuliwa hii leo. Tumekataa kuwa kaa. Sasa usiku wa saa 1 umetazamiwa kimya, lakini hivi tunavyozungumza mzee Mendes ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha ya Bosi Ruge, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutokea Clouds Media Group, Clouds FM, Ruge Mutahaba, muwezeshaji wa wajasiriamali Ruge Mutahaba. Naomba ninukuu maneno ya Salamu kama ifuatavyo. Kwa heshima ya Joe Kusaga, akimaanisha Joseph Kusaga, kukuambia msamaha leo bwana Ruge Mutahaba, naamua kukustiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitayaweka maovu yako yote unayofanya kwenye industry ya muziki. WCB haina tatizo na media yeyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyu Ruge Mutahaba ndiyo mwenye tatizo. Hashtag tumekataa kuwa kaa. Sasa hivyo ndio ameweza kumaliza kuandika ujumbe wake Sallam SK. Hivi ni mabaya gani hayo ambayo mzee Mendes alitaka yaweke wazi ya Ruge Mutahaba, yote ambayo huwaga anayafanya kuhusiana na industry ya muziki wa Tanzania hususan WCB? Pengine mabaya gani ambayo huwa yanazungumzwa huwa anayafanya Ruge Mutahaba? Na hapa inaonyesha wazi wazi kwamba hawa jamaa hawana maelewano mazuri na uongozi huu wa Clouds FM, hususan Ruge Mutahaba, kwamba kuna mambo chini ya pazia ambayo anayafanya kuhusiana na muziki wa Diamond pamoja na wasanii wa WCB, na ndio maana hivi karibuni muziki wa Diamond pamoja na wasanii wenzake wa WCB haupewi nafasi kubwa sana kuchezwa katika vituo vya radio na TV, kwa maana ya Clouds TV pamoja na Clouds FM. Na chini ya pazia stori za mitaani ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndiye aliyoshauri uongozi wa Diamond kwa maana ya mameneja kuweza kufungua radio pamoja na TV ili waweze kupromote muziki wao na mambo mengine, kwa sababu ya zile chuki ambazo tunakumbuka mwaka jana waliweza kuingia kati ya Paul Makonda pamoja na Clouds FM. Hayo ndio yanayoendelea mtaani, sisi hatujui, na kinachosubiriwa ni kuja kufahamu kitu gani ambacho kitakuja kufichuka. Tutakujuza hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV. Usisahau kuacha maoni yako chini ya video hii. Asante kwa kutazama. Sisi kazi yetu kubwa ni back to back.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.